Bwana, mtandaoni kumechafuka na kumechafukaje? Ni Young Africans dhidi ya wachambuzi. Wachambuzi watatu, Al Shabani kama anathibitisha kwamba wapo mahakamani. Alex Ngereza anadaiwa kudaiwa bilioni 5 na Young Africans pamoja na Wilson Oruma bilioni 10. Taarifa hii umeipokea na umeitazama, bila shaka umeiona.
Nimeiona. Mimi nafikiri wale pale hakuna haja ya kudai hela kwao. Wale hata mia mbovu hawana. Hawa wale ni kuwachapa mahakamani, tufunga gerezani huko, wakatumie kile maisha huko, wakitoka wachane na hayo masuala. Wale sio wachambuzi. Wale ni mashabiki wenzetu, ila wamejificha kwenye kivuli kwamba wao ni wachambuzi. Kuna wachambuzi nchi hii ambao wanaheshimika na hujawahi wasikia kwenye skendo ya aina yoyote. Umenielewa? Kuna kina Ramadhani Mbwaduke, unajua kwenye umeshaisikia kwenye skendo yoyote? Wapo akina Shaffih Dauda, umeshaisikia kwenye skendo? Saleh Jembe, kina George Ambangile, Justin Kesi, kina Ibrahim Ambokile, Hans Rafael, Nasri Alfani. Hao wote wachambuzi umeshaisikia kwenye skendo za ovyo ovyo?
Kuna baadhi mmoja yupo.
Nani? Taja hapa.
Hans.
Hans Rafael. Kosa lake liko sehemu gani? Na labda tuseme kashfa yake ni ipi?
Alishawahi kudai kwamba mchezaji ana mapenzi na klabu ya Young Africans na si kule alipo.
Si kosa. Sasa ametoa mtazamo. Si kosa.
Kwa maana hivyo na kina Wilson Oruma walikuwa sahihi kutoa mitazamo yao.
Yule hajatoa mtazamo. Yule katoa kama sehemu ya ushahidi kwamba Yanga anapata matokeo kwa njia sio halali. Kwa hiyo leo tunaongoza ligi sio kwa njia halali. Mmenielewa? Sasa kama tuko hapo hivi, nadhani wadhamini wa ligi kuu, wawekezaji wa hivi vilabu wana mchango gani kwenye mpira? Kama haya yote yanafanyika, yana mchango gani? Leo Pacome yuko Tanzania kwa faida gani? Leo ukizungumza mpira Tanzania unazungumza Pacome. Umenielewa? Ukizungumza sababu ya watu kulipia viingilio kwenda kuangalia mpira uwanjani, sababu kubwa ni Pacome. Umenielewa? Pacome ndio kivutio cha mpira. Hakuna mpenda mpira Tanzania asiyependa kuona Pacome akicheza. Alafu niambie Yanga inanunua mechi. Yanga inashinda kwa mlango sio. Nani anakuelewa mwenye akili timamu? Hawa ni Okello Starboy kutoka Uganda. Mataifa walikuwa wanamng'ang'ania. Tumeenda kumleta hapa Tanzania. Alafu tuambie Yanga ananunua mechi. Hawa ni Okello yupo kufanya nini? Hakuna hiyo hoja, mwenye akili timamu anaweza akakuelewa. Yule amekuja kuchafua taswira ya mpira Tanzania, ni mchochezi.
Oruma.
Lazima aonyeshwe adabu. Sasa yule Yanga tukisema tunataka bilioni 10 kwake, hata mia mbovu hana.
Na tunasikia anaambiwa hata bilioni 10 kama fidia.
Yule funga tu afungwe magereza ule. Ni wahalifu kama wahalifu wengine. Wewe ukichukua milioni 10 kwa Oruma, bilioni 10 anatoa wapi? Hata tungempa adhabu ya milioni, hata tungempa adhabu kwamba alipa milioni 1, Wilson Oruma anaitoa wapi? Nakuuliza.
Sio Wilson Oruma tu pekee, yupo na
Hata hiyo Ngereza sijui anaitwa wapi yule naye? Hata yule hata tukimwambia adhabu ya 500 tu kupanda daladala kwake shida, alafu niambie tumwambie alipe bilioni 5. Si tunamtesa tu. Tunataka tuchangisha ukoo wake uuze kila mali walizonazo walipe huko. Yule dawa yake ni kumfunga magerezani, mpeleka gerezani inatosha, ili iwe funzo kwa watu wengine wasio na dandia. Yule kwa nini tunampeleka mahakamani? Umeelewa? Kwa nini tunampeleka kwenye vyombo vya sheria? Ametumia mgongo wa taasisi kuchafua taasisi nyingine. Si umenielewa? Ametumia mgongo wa taasisi kuchafua na taasisi yake imemkana kwamba sisi hatuhusiki, hatukumtuma hayo.
taasisi nyingine,
Na tunakoelekea hata taasisi yake itasema huyu sio mfanyakazi wa taasisi hii. Katoa yeye kama yeye, kaamua kujitafutia kitambulisho cha feki cha kujiona yeye mchambuzi. Yule sio mchambuzi. Wachambuzi hao ndio kutajia hapa. Kwanza sasa hivi anayesema tumuite Wilson Oruma mchambuzi, sio na huyo Ngereza, Mimi nawaambia inatakiwa tuanze kutengeneza kamati ya kuchunguza hawa watu wanaosema hawa ni wachambuzi. Mmetumia vigezo gani?
Na unafikiri kwa nini mashabiki wa Simba na pamoja na msemaji wao wamesimama na Wilson Oruma?
Mashabiki wa Simba wote wanajiona wao ni wachambuzi. Mashabiki wote wa Simba wanajiona wote wachambuzi. Ndio maana hata tatizo lililopo ndani ya klabu yao hawajalijua, kwa sababu wote wanajifanya wanajua. Ujuaji sio mzuri. Umenielewa? Ujuaji sio mzuri. Ukiwauliza Simba, kwa nini miaka 4 mnakosa ubingwa mbele ya Yanga, na Yanga anachukua nyinyi, inaonekana ndio sosi ya kufanya Yanga awe bingwa, bado hawajajua hilo tatizo. Watajua hilo tatizo la kwamba Wilson Oruma sio mchambuzi. Umeelewa? Kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio, jiangalie. Wao wanahangaika na Wilson Oruma na Yanga. Tatizo la wao kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, tunaenda ya 5, wamelisolve. Wamelisolve. Ilitakiwa wahangaike kwanza na tatizo lao, namna ya kupata ubingwa. Baada ya kumaliza hilo ndo warudi kwenye nini? Haya masuala mengine. Haya sisi kwetu ni extra. Focus ya ubingwa iko pale pale. Ndio maana nawaambieni, msikae mkawasikiliza mashabiki wa Simba. Wilson Oruma naye ni Simba. Umenielewa? Kuna kaklipu kamoja nimemwona anacheza hivi. Sijui wewe kaona hako. Wadau wamepost. Kwa hiyo yule ni mwana Simba pure. Sasa tunaobishana hapa sasa hivi, tunabishana, hii ni vita nyingine. Yaani nje ya dakika 90 kuna vita nyingine nje ya uwanja. Sasa sisi tunaambia Yanga hajawahi feli hata siku hii. Hata siku hii. Kama kuna mtu anawaaminisha kwamba Yanga ameshaifeli, wamefeli wao. Na bado wapo kwenye usingizi.
Na unafikiri Yanga hawatarudi nyuma kwa sakata kama hili? Maana hata nimeona pia Ally Kamwe amesema toka wamekaa na kufanya tathmini ya klabu yao, sasa hivi wameshinda zaidi ya goli 17, wameshinda michezo yote, hawajaruhusu goli hata moja. Lakini pia wachambuzi kama hivyo watatu wapo mahakamani, sijajua watatu ni nani, lakini inaonyesha kwamba dhahiri Young Africans hawataki kurudi nyuma.
Yanga ikirudi nyuma, maana mpira wa Tanzania umerudi nyuma. Mmenielewa? Yanga ikirudi nyuma, maana mpira wa Tanzania umerudi. Leo ukizungumza mpira wa Tanzania unazungumza Yanga kwanza. Leo Yanga tunafundisha hata timu nyingine namna ya kuwa bingwa. Yanga anaanza ndio wengine wanafuata. Bila Yanga mpira Tanzania haupo. Huyo anayezungumza anaweza kaungana na hoja za Wilson Oruma. Tunamkumbusha tu tulishambeba hapa kushuka daraja. Sisi ndo tuliamua, tulimleta na tukambakisha. Leo hii atasema nini kwetu? Atulie, aache sisi turekebishe mpira. Msimu jana watu tuliwaambia hatuchezi, unakumbuka? Mpaka yafanyike 1 2 3 hawakufanyika. Wilson Oruma na wale nani mkubwa?
Lakini hamuoni kama mnatengeneza chuki na wachambuzi labda, kwa maana kuna wengi wamejitokeza wapo upande wa Wilson Oruma.
Wacha na sisi tunataka wao wengi ili tupate cream. Umeelewa? Watu wenye vigezo vya kuchambua mpira ndio tunatakiwa tuwapate. Ambao hawana vigezo wote watoke. Si umenielewa? Ndio maana timu kila msimu lazima isajili.
Ndio.
Na baadhi ya wachezaji lazima waachwe. Kwa nini? Kwa sababu wale wanakuwa hawajakidhi vigezo ambavyo nyinyi mnahitaji katika msimu huo.
Ndio.
Ndio maana lazima ifanye, na sisi ndio maana tumesema wachambuzi wote uchwala lazima watoke, waje wachambuzi walio na ithibati.